Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darasa letu ya mambo ya watu wagonjwa wa sukari. Leo tunazungumzia kuhusu exercises you can do at work, mazoezi ya kufanya ukiwa kazini. Kabla ya kufanya mazoezi yoyote, lazima uzungumze na daktari wako, umuulize kama unaweza kufanya mazoezi. Wengi katika sisi tuko makazini, tunakaa kwenye kiti, tunakuwa na makompyuta. Kwa hivyo tumekaa tu, tukiondoka pale tunakwenda majumbani, tuna kazi zetu zinatungojea. Kwa hivyo leo nataka kukufundisheni mazoezi ambayo mnaweza kufanya nyumbani, amini kwenye kiti chako unapokuwa kazini. Dakika 5, dakika 12 inatosha. Exercise ya kwanza unaweza kufanya kutumia mikono yako. Unaweka mkono wako wa kulia hivi, halafu huu wa kushoto utavuta vidole. Unaona kazi? Unavuta vidole vyako hivi kidogo, kiasi dakika 1 unakaa. Halafu unachukua mkono huu wako wa kushoto, unafanya vile vile, unavipinda vidole vyako, unavipinda vidole vyako hivi, vile vidole vinakutizama wewe. Fanya hivi kiasi mara 10 kila mkono. Ushamaliza, umekaa bado juu ya kiti. Sasa miguu, utanyanyua mguu wako mmoja hivi mara moja, unaweka chini, utanyanyua huu tena, utaweka chini. Kila mguu unafanya kiasi mara 10, unafanya exercise namna hivi. Ushaona? Haya, halafu unaona nimekaa kama nimechuchumia, vidole viko juu, unaweka chini. Unaona kazi hiyo? Wakati mwingine unaweza kufanya na viatu, lakini mimi nikiwa kazini navua viatu, sisemi uongo. Navua viatu, nafanya exercise kama hivi. Haya, kuna exercise nyingine utafanya, unaona hivi, hichi kiti unakamatia kiti, lakini hala hala kiti chako kisiwe na kama kina magurudumu hivi, ndio uzuri zaidi. Changu mie kina magurudumu, ikiwa na magurudumu lakini katika carpet inakuwa haijambo, sitaki uanguke. Unaona mguu hivi, unanyanyua mguu kidogo. Mimi nimeshikia kiti hapa, nimeshikia kiti, kila mguu kiasi mara 10. Hii inaitwa kama una stretch, una stretch kidogo, una stretch kidogo. Haya, napinda mguu, napinda mara kumi kumi tu hii, na kama nilivyosema dakika 5 ushakwisha. Haya, wakati mwingine kama unaweza kunyanyua mikono yako juu, ukaweka juu hivi, unaona kazi hii, ukapinda kidogo upande mmoja hivi, ukanyanyuka tena, ukapinda tena upande wa pili, huko unakwenda tena. Haya, unaweka mikono yako mbele taratibu, unaileta juu. Okay, basi mambo madogo tu haya. Kama unao wakati mrefu, toka katika ile ofisi yako, nenda kazunguke nje kidogo, kile kupata ule upepo inakuwa uzuri zaidi. Na kama uko katika jumba la ghorofa, tumia ngazi badala ya kutumia lifti. Ushaona kazi, unakwenda unashuka, unakwenda unashuka. Kwa hivyo lengo la leo, anza kujitilia mazoezi katika kila siku unavyofanya. Tafuta rafiki wa kufatana naye kama unataka kwenda walking, lakini hala hala zungumza na daktari wako akupe ruhusa kufanya mazoezi, maanake sio kila mtu anaweza kufanya mazoezi. Asanteni sana, tutakutana tena inshallah.